Kwa somo la kiafya tumeporomoka sana sana. Kuna tiba ya kutumia ndimu, ukwaju, pilipili manga, unakuta hiliki. Hivi vyote tungeelezea utaratibu wake, utumie pilipili manga saa ngapi, utumie hiliki saa ngapi, utumie vipi. Hivi vyote tunatakiwa ni tiba. Islamu wana una udoktori wa hali ya juu, na hivi vyote hatuvipati kwa sababu ni vitu vya mashaka. Kuna kitu carrot. Carrot sasa hivi zinatumiwa kwa madawa, lakini carrot ni nzuri, lakini sasa zinafanywa makubwa. Tulikuwa tuna vikaroti vyetu vidogo vidogo vizuri, tulikuwa tuna nyanya zetu za wapi Matemwe, nyanya ndogo ndogo na Umbuji kule, nyanya ndogo ndogo safi, zina utamu utamu na uchumvi uchumvi. Ile nyama nyanya ile ina utamu utamu na uchumvi uchumvi uchumvi. Raha, unakula mchuzi unakukolea kwa vidagaa unavisikia sasa, maana ile harufu na vile vidagaa na ile nyanya imekubali, alafu mchuzi wenyewe wa maji. Alafu wewe usimwite mke, utamwita mwenyewe. Lakini sasa watu marosti, sijui kuna vipakti vimeandikwa Royco Miski, sijui michuzi ishatengenezwa kabisa huko unakotoka, hujui hata nini, wewe ufungue tu. Na mwanamke anasema tumerahisishiwa, anakata tu pa, pa, anakaanga, wewe unasubiri huko. Kumbe na wewe anakuambia na sisi tunakusubiri tukumalize. Kama wewe unayasubiri hayo, na wewe utayasubiri mengine. Hatari. Nani sasa anakunywa uji wa ngano? Ngano nzima. Uji wa mapande ya mtama. Utapata wapi? Unasagwa kwenye mashine. Watu walikuwa ko, ko, mti tu ka, ko, ko, ko. Watu wanapokezana. Ko, ko. Mwaka mtoto mchezo nini? Ko, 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 ko. Fanya maskhara bwana. Vidume sasa hivi hatupo. Tukilala tunachoka, mwili huu una umeumia, kazi uliofanya huijui. Sumu zikiwa nyingi mwilini, ukilala mwili unauma. Sumu, chemical. Sasa sisi kuikwepa chemical hatuwezi. Ina maana lazima tuna vitu tunatumia. Tumia sana miwa. Kwa wapi miwa? Miwa madafu, tumia kutoa chemical. Pendelea sana kunywa maji asubuhi, glasi 3 kabla hujala chochote. Kunywa glasi 3 za maji kama utaweza, kama huna safari. Ukiwa na safari utakoma. Maana hapo kwa hapo tayari kukojoa, na mkojo wake una kasi, alafu unatoa mkojo mweupe. Ukiona hujawahi kukojoa mkojo mweupe, una matatizo wewe. Mkojo wa njano kila wakati si mkojo unaotakiwa mtu kukojoa kila wakati. Wewe ndio ukojoe mkojo mweupe. Pia, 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 angalau kidogo itakuwa afadhali. Lakini njano, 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 shekhe, una sumu nyingi mwilini. Na sumu ziko za aina nyingi. Kuna sumu za kichawi, kuna sumu za wazungu, chemical. Tapiga kelele usinywe soda, lakini ukinywa maji sasa ya maji yenyewe na chemical. Kupata maji asili, utayapata wapi maji asili? Sasa kuna vitu vingine fanya kama ilivyo, lakini fanya na dua. Sukuma na dua. Sukuma dua, basi unaona mambo yanakwenda vizuri. Huwezi kukwepa chemical, nasema kwa muda huu na kweli. Sababu hata hali ya hewa wakati mwingine zinachafuliwa na mizinga huko, mabomu mbalimbali yanopigwa nchi za nje huko. Ukivuta hii mara siku nyingine tunaona macho yanauma, mara tunavimba macho, mara tunafanya hivi. Hali ni ngumu. Ramadhani Dar es Salaam hapa palikuwa pana kipindupindu. Kukawa kuna denguo. Unakuta watu jioni nauliza juzi kitu gani? Natoka huko huko mimi. Nitoka juzi nauliza vipi? Mwanamke mchana kavaa vibaya sana. Lakini naona jioni kajitia, alafu namuuliza mbona umeona mashehe ndio umevaa hivyo? Anasema hapana, hapana denguo. Tizama basi Mungu adabu yake anavyotuweka sisi adabu. Denguo huyo anaanzia huko miguuni. Sasa ikiwa mwanamume miguu yako iko wazi ndio unavaa kikaptula, umekwisha. Mwanamke kama kavaa kiminisketi kesha anapiga kwenye miundi humu ya magoti, kuanzia kwenye magoti anavyojiulia, anagonga kwenye magoti denguo. Ndo ikifika 12 ili wasipate kuvaa vipedo vyao vile, wakatoka kwenda kuuzauza. Adabu yake ile Mwenyezi Mungu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuongoe, atujalie kila la kheri. Kwa hivyo hizi dawa ni muhimu sana kuzifahamu.